Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh.
طيب.
Alhamdulillah, ndugu yangu alikuwa na hamu sana kunisikiza mimi, na mimi nilimwata kwa sababu namjua atakuja yeye, kawaida yake huja kwangu.
طيب.
Kwanza kabla sija kuingia wewe, taka Muhammad. Muhammad ametuambia kwamba mtume balikuwa mahabash vakaya vakatedha ndani ya msikiti wa Mtume. Sijui kama kulifunguliwa night club, astaghfirullah, kwa kutedha isichoandambiwa nini? Innal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allah illa nini? Fala tad'u ma'a Allah. Leo hii tunaambiwa walikuwa watu wakaingia katika msikiti vaka inna
Wa anna almasajida lillahi wa anna almasajida
wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi
طيب.
ahad.
ahad.
Naam.
Jazakallahu khair.
Shukran, barakallahu fik.
Sasa leo tunaambiwa kwamba walikuwa watu wakatedha na Mtume Muhammad alikuwa nde, sijui hawa watu walikuwa kutedhea nyani, naye hakuvekwa, alikuwa inde akaa, kisha akia akasimama dirishani hivyo hutedha ndani ya msikiti. Na kawaida mtu akikuilia uwe kukutedhea uwe viko kitedhea katika majlis, yeye akakutedhea uwe, lakini Mtume alikuwa inde. Kisha na Aisha naye akatoka naye akaa kwa dirishani naye akaa akaangalia watu msikitini hutedha. Atuthubutishie, asitutolee mashairi, atuthubutishie kwa hadithi gani tunazo vitabu hapa tutafungua sasa hii.
Hadithi nimetoa riwaya Sheikh.
Si time yako.
طيب endelea.
Ukia time yako utazungumza na utotosha.
Naam, thibitisha.
طيب.
Tumeomba ithbat, utuambie ni wapi na ukurasa.
طيب endelea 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 endelea.
Wesani yako.
طيب.
Kisha katika ibada zote zinazofanywa katika ulimwenguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khudhu anni manasikakum.
اللهم صل عليه.
Mtu asiye katukua kwa Salim ama kwa mimi ama kwa mtu yoyote, ibada yote inayofanywa itukuliwe kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hatutaki ibada za kutukuliwa kwa mashehe. Shekhe akiwa amefuata sunna tutamfuata, hakufuata hatuna haja naye. Twende, banatuambia yule alinena kwamba isi tuko kwenye mkutano lakini hatuna time kwa sababu huu ni mwezi wa Maulidi, ni mwezi wa ibada ya Maulidi. Na alhamdulillah tunajua katika ibada za Maulidi, tunajua katika ibada miezi ya ibada Mwenyezi Mungu ameitaya, nitakuchaia mivili iye ananipeia watatu. Mwenyezi Mungu asema katika miezi ambao hatuna wasiwasi nao, na huu nao kama ulikuwa katika miezi nao tungekuwa nao tuuendeme. Asema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahr falyasum.
Aliyasoma
Sidhani hapa kama katika sisi akiuvona mwezi wa Ramadhani hafungi, na Waislamu wote hivyo kuhungoja kwa hamu, hauyaingia tayari kila mmoja ashaveka veka dirago zake anaingia. Utaona misikiti imejaa Qur'ani, kila mmoja kwambia mimi majuzu. Kwa sababu gani? Amri ya Mwenyezi Mungu. Je, kuna Muislamu ana ikhtilafu hii? Hatukhtalifiani.
kabisa.
Nitakupa mwezi mwingine, Alhajju ashhurun ma'lumat, miezi ya haji ni miezi iliyo maalum. Mtu akishafaradhiwa yeye haji anakwenda. Leo kabla ya haji haijaingia, kila mmoja utamwona amewekewa daa, ndo wapi kukata tikiti, ndo wapi haji.
Haji.
Katika sisi tumeenda haji. Kwa nini wewe kupoteza pesa zako kwenda mpaka kule? Kwa sababu nini? Ni amri ya Mwenyezi Mungu.
طيب.
Sawa? Ni mwezi wa haji ukifika tunaenda wapi? Haji. Na mwezi wa Maulidi, kama ulikuwa ni mwezi wa Maulidi na ni ibada kama tunavyoitakidi, mtu akifanya Maulidi leo hii kuna watu maskini Mungu avatoe katika ujinga, hutoa mabudhi, magombe, mapesa, hukatia watu matikiti kusafiri kwenda mii mbalimbali, kwenda kufanya nini? Kutarajia iye apate thawabu, lakini hakusoma ile khudhu anni manasikakum, tukueni kwangu imi ibada mnazofanya. Mtume ndiye alikuja kutufaridhia ibada.
Mchu gari pakia mchu.
Kwa hivyo
Hapa nyuma.
Eh.
Nyuma.
kama na hii nao ilikuwa ni ibada katika ibada katika za miezi
Katikati wewe
Mimi nimeweka huku pia upande
isi, tungeambiwa jamani, ikisikilia mwezi fulani tufanye nini?
hapa katikati.
Tusomeni Maulidi.
Naam.
Je, kuna aya katika Qur'ani? Anijibu Sheikh Yusuf ndugu yangu aliyenitaka imi nene anipe aya
Weke hapo Muhammad hapo upande.
Naam.
ili ni ameniuliza mimi nizungumze, mimi namuuliza yeye aya, kwa sababu mimi naswali ni ibada iko katika Qur'ani, nafunga ni ibada iko katika Qur'ani, naenda haji ni ibada nimeamuriwa katika Qur'ani. Maulidi jamani ni ibada si ibada?
طيب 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 طيب.
Ni ibada.
Nawauliza nyinyi, maulidi ni ibada si ibada? Ama tuenda mtarabu? Niambieni.
Ni ibada.
Ni ibada eh.
Twaenda ni ibada. Kama ni ibada anipe mwezi wa ibada, aliniambia yudhi wa maulidi anipe hapo. Sheikh tukua kisha kia atanrudia imi hiyo.
طيب.
طيب.
طيب بارك الله فيك.
Okay.
Sio hakufa haya.
Ndugu zetu wanasema hapa kwamba
Baki.
Tumeamrishwa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea daraja ya kumsifu yeye, hakuturuhusu kumsifu kupita kiwango cha juu.
اللهم صل وسلم عليه.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim anasema, msinitukuze mimi kama waliomtukuza Manaswara kumtukuza Isa ibn Maryam.
اللهم صل وسلم عليه.
Hakika yangu mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Hakika yangu mimi ni mja, nasemeni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tunajua kasida zinazotungwa. Shona, kuna kasida moja ilikuwa kutoa Sheikh Salim ameniambia nisitoe, niilivie hapa. Siitoe wakati huu itaharibu darasa. Kwa hivyo tutaitoa wakati itakapokusilihi.
إن شاء الله.
Kitu kingine, ndugu zetu wanasema kwamba wakati wanaposoma maulidi wakisimama, mtume anahudhuria. Kwa hivyo wanatoa heshima. Wanatoa nini? Heshima ya mtume. Tuangalie mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema nini alipokuwa hai. Na hii akitaka afungue Bukhari page 238.
طيب.
Okay? Ni hadithi ambayo kwamba aende kwa kitabu cha kitabu cha tafsiri ya Ibn Kathir. Alipoitafsiri aya inasema waqumu lillahi qanitina, nitakupakisa. Ukienda kwa Ibn Kathir ukitafsiri, ukienda kutafuta tafsiri hiyo aya, kisa hiki kiko hapo ndani. Sawa? Sikia hicho kisa chenyewe kilivyo. Abubakar na maswahaba wengine walikuwa wamekaa msikitini. Abubakar anasoma Qur'ani. Nani alikuja huyu anaitwa nani? Abdullah ibn Ubay ibn Salul, huyu mnafiki anajulikana. Akia akamwambia Abubakar, karibu moja kwa Abubakar, akamwambia Abubakar, tuambie. Yaani nataka uende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam umwambie.
اللهم صل وسلم عليه.
Ngoja. Akamwambia nataka niende kwa Mtume mwambie Musa alituletea Taurat. Isa akatuletea Injili na meza kutoka mbinguni. Daud akatuletea Zabur. Unaona? Na Nabii Allahi Saleh ametuletea ngamia wa kike. Mwambie Mtume Muhammad atuonyeshe miujiza yake. Ushanifahamu? Abubakar kusikia vile akalia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia msikitini, Abubakar radhiallahu anhu aliwaambia masahaba, nukeni mpe mtume heshima.
اللهم صل وسلم عليه.
Ushanifahamu? Sikia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nini?
اللهم صل وسلم عليه.
Akawaambia, sikizeni. Mtume anazungumza mazungumzo haya, sikizeni, msininukie mimi. Akawapa aya, waqumu lillahi qanitina.
طيب،
Sawa, tunasema wakati maulidi unasoma simameni, mtume anahudhuria nafsi yake, kwa hivyo tupeni heshima mtume. Mtume amekataa kupewa heshima ya kuinukiwa alipokuwa hai. Si uzee unampenda mtume, unampa heshima ati alipokuwa nini? Unamnukia. Fuata namna mtume alivyokuambia umfuate, usifanye kiasi kwa kisi chako kwamba mtume ana daraja juu, hatukatai, tunakubali, lakini nenda namna ulivyoamrishwa.
صلوا على النبي.
اللهم صل
Allahumma salli wa sallim
طيب طيب.
وسلم عليه.
alayhi.
نعم. طيب.
Sheikh Muhammad
Dakika zipo.
akianza maudhui yake amesema kwamba Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa aya hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi,
اللهم صل وسلم عليه.
اللهم صل وسلم عليه.
maswahaba walikwenda kumvudha tukuswalie vipi? Yani maswahaba walikuwa hawawe, alivyosema kwa kauli yake, hawaisi vanswalie vipi? Mtume hakujibu, akaketi mpaka Mwenyezi Mungu akamwelezea vaswalie vipi. Sawa? Mwenyezi Mungu aliyetoa amri na aliyetuletea dini kuteremshia.
Sikutaja. Hata endelea, endelea, endelea.
Ngoja nizungumze bwana.
Utajibu baadaye, si sahihi.
Allah, time yako umemaliza.
Endelea, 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 endelea. Usiki yangu endelea.
Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye alikuja kutufundisha dini na Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye ndiye anayemtupa wahi alituambia isi tufanye nini? Alimwambia maswahaba tuseme Allahumma salli ala Muhammad. Sheikh Muhammad akwambia alivyoona vale hawataweza kusikilia kile kiasi chake cha kusikia, basi akawapa kwa kadiri yao. Sasa yani amaanisha kwamba ule shehe wao aliyoko kule sitaki kuncha ina huko ilikuwa anda jadi iye ndiye evao, yani kadiri ya nchume akaanza kunena jameni, vale walikuwa hawaisi kadiri ya nchume, mimi tawapa kadiri ya nchume. Chandikani tari, chandikani nai, chandikani kasida. Yani Sayyiduna Abu Bakar, Umar, Uthman, Saad hawaisi hava ataiva iye ule kwa kuchwa achi hava hawezi kadiri ya nchume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremsha mtume, alimteremsha nani? Alimteremsha kwa kina Abu Bakar, kwa sababu aiva hava ndio kiasi chake, ndio venye kumnusuru. Eo isi ambao wale hawasikilii kiasi chake, kiasi chake ansikilia ni mwenye kupiga ngoma. Kwa hivyo hii atuthubutishie kwanza, sio kwa maneno, kwa hadithi kwamba mtume alisema kwamba hava hawezi kiasi chake, kiasi chake bil badawi Atupeleke huko.
طيب.
Sawa? Kisha ndugu yangu ameniuliza mimi nimemuuliza swali, nimemwambia miezi tumetaiwa, amesema ni mwezi wa Maulidi, mwezi nimempa akia yako mwezi.
خلي مصلحة. خلي مصلحة. نعم.
Kisha mimi nitamsaidia namna ya kujibu. Akia situsomee nahwi, isi achukua kusoma nahwi. Isi dalili yetu hapa nkutaka Maulidi atosee wapi? Alituambia ni Qur'ani, kwa hisani yako. Alituambia ni Qur'ani, anitolee aya katika Qur'ani.
Dakika ziko bado tano.
Anitolee aya katika Qur'ani kama nilivyompatia mimi aya ya haji na saumu, naye nipe aya ya Maulidi.
طيب.
Bwana, ule mwenye kudhama tapatapa na mwenye kuiva umai huogelea.
طيب.
Kabisa.
Dalili twazitoa kila saa, lakini tukirudi kule yale ya kwanza atukosoa, twajua shekhe, twende kimpango, twende ilmia, tutoa dalili sisi. Sheikh Muhammad, Mungu amjazie khairi, kidogo ujisaidia utapata hapa, lakini kuna wengine amwatun ghairu ahyani wa ma yashuruna ayana yubathun. Na sikuja mimi mtu sitaki nisifiwe, mimi mwenyewe sikusema nimemaliza jamia, lakini watu wanisifu, wacha wajisifu, wala sikumwambia mtu anisifu, atajua mwenyewe anayenisifu. Sheikh Muhammad, umetutolea dalili kuwa talaa albadru alaina badru alaina, alipigiwa tari, lilipigwa kitwani bwana. Tari ilifanyaje? Ilipigiwa kitwani. Sijui kama nilisikia mimi au ni ili ni picha, lakini hii ni dalili Sheikh Muhammad alitoa.
Na mkuki ule wake
Rudi kwenye kitabu cha Dhaif Ahadithi al-Qasas li Ibn Taymiyyah, Tadhkiratu al-Mawdu'at, safaha 196.
طيب.
Hii hadithi ni dhaifu, na moja katika udhaifu wake mwajua nyinyi,
Tupe.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia masahaba, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii.
ارفع صوتي.
Yani mahala alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba walikuwa hawaruhusiwi kuinua sauti.
اللهم صل وسلم عليه.
اللهم صل وسلم عليه.
اللهم صل عليه وعلى آله. طيب.
Au hakuna mtu ajua hiyo Qur'ani shekh.
طيب.
نعم.
Alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba haruhusiwi kuinua sauti yake, wacha kufanya fujo.
اللهم صل وسلم عليه.
Leo tuambiwa kuna hadithi Mtume alikuja akaketa akapigiwa tari la kito shaka aketi yetu, wasahaba akakosa adabu shekh.
طيب.
طيب.
Hakuna adabu shekh. Qur'ani yasema msiinue sauti. Huja mwanamke tena. Thaniyan almar'a, mwanamke anakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakugusa mkono mwanamke, lakini mwanamke alikuja akamparaga Mtume kitwani. Na Mtume akawa haki zake ilikuwa wapi? Aisha alikuwa na wivu na Khadija alikuwa amekufa amezikwa. Aisha ana wivu na Khadija. Au hamjui hivyo Waislamu?
نعم.
Aisha, Mtume akimtaja Khadija akifanya wivu na Khadija amezikwa.
طيب.
Aisha atakubali mwanamke ampande Mtume kitwani apige matari na Aisha amekaa tu. Aisha ana wivu.
طيب.
Jamani, huyu ni Mtume shekh.
طيب.
اللهم صل وسلم.
اللهم صل وسلم عليه.
Mtume haparagu na mwanamke shekh. Wacha Mtume, hata mimi na wewe siku mke wangu hakukubali mnaone mwanamke alikuja nipige gitari, mimi mke wangu atanyamaza shekh?
Hapana.
Hawezi kunyamaza.
Hapana.
طيب.
Hapana.
Kwa hivyo hadithi tuchukueni. Ibn Taymiyyah ameidhofisha hii hadithi, hakuna hadithi kama hii, ni dhaifu.
طيب.
Kwa hivyo tukizungumza, angalie na mizani ya kuzungumza. Sisi twasema aya Mtume aliteremshiwa na twadai kuwa twenda kumsifu Mtume, twenda kumswalia Mtume na mengineyo. Haya mengineyo tutakatuambiwa ni kina gani? Kama mtu asemi nitakuja sema sasa mimi. Wakati unakuja tutasema hayo mengineyo, mimi nitaka kujua ni kina gani. Ndani ya Maulid kuna qasas za urongo ndani ya Maulid. Wewe wasema tu Allahumma salli wa sallim alayhi, leo nitatoboa mimi.
choboa.
Nitatoboa.
طيب.
Ndani za Maulid kuna qasas za urongo.
طيب. طيب.
Urongo hakuna, ma anzalallahu biha min sultan.
Kisha
Ndani ya Maulid kuna shirk, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpeleka mtume daraja ya Mwenyezi Mungu, naudhu billahi min dhalika.
ونعوذ بالله من ذلك. طيب.
طيب.
بارك الله فيك.
Ndani ya Maulid kuna kuwasifu watu ambayo kwamba hawastahiki kusifiwa.
طيب.
Na ndani ya Maulidi kunayo. Leo tutapakua, tuambiwa msiingie ndani ili zungumzeni kwanza, hufai fai. Tumewaambia Maulidi hayafai, mtume ilipoteremka aya vipi tutakuswalia? Yeye ndiye anayejua. Kama walikuwa masahaba hawataweza kumswalia, hawatakuwa na kadira kumswalia. Hizo tawilati hatuzifanyi kwa sababu tafsiri haikuelezea. Hatujui Sheikh Muhammad kwanza utoa wapi kwa masahaba walikuwa hawawezi kumswalia mtume mpaka ikabidi tuelezee, maana tuna tafsiri za hiyo aya tunakuja nazo, nataka tuambie tafsiri gani uliotoa maneno hayo yako, au wewe mwenyewe tu nao mara nyingine inawezekana mkanini, kwa sababu upande huo hufanya.
kapewa kiasi hapo. Twende mbele, twende mbele.
طيب.
Ndio.
Kwa hivyo Maulidi Mtume alivyotufundisha namna ya kumswalia ni vile tulivyosema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na mutupe dalili. Mwanazuoni wamesema kuwa ilipoteremka aya masahaba mpaka ikawa haiwezekani, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu atamswalia nyinyi, hata haina haja.
Shukran Sheikh Salim.
Jazakumullahu khair.
طيب.
Rafik, amefika.
طيب طيب.
Yalla jamaa.
Dakika 20.
Alhamdulillah. 15 Sheikh Salim wengine zile kasida zile ambazo watu wengine wataja wafai.
Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Usisahau inshallah mada yako.
Tuwashukuru sana.
Nakukumbusha.
Biao.
Mada kali tuitaka hiyo. Toboa zote usibaki kitu.
Sasa
Utakuongoza sasa.
tuwashukuru ndugu zetu.
Ya mwisho sawa.
Mpaka sasa tuna masaa mawili hapa takriban tumefikisha na yazidi. Naam. Dakika zangu zimeanza na watu wazungumza.
Naam, naam, aiyo.
Anzisha tena.
Ah, taongeza.
Anzisha tena. Anzisha tena.
Taongeza 30 seconds 30 seconds taongeza.
Ndio nikimwambia hii ya kwenu ya mwisho na wale nao
Hukumnyamazisha lakini
Mbili.
wazungumza.
Endelea sasa.
Naam, anza upya.
Anza upya, funga.
Mashaallah.
Masha Allah. Kwanza ustadhi ndio maana nikamwita azungumze, tushirikiane katika mazungumzo hapa.
Barakallahu fik.
Kama humpenda mwenzake basi usawa uko wapi? Insha Allah kesho tushirikiane katika maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha amenifurahisha sana, ametoa kilma cha Badawi. Ile sauti nzuri sana, wallahi ungevaa kesho kutwa lau ungekuwa, maana Mwenyezi Mungu anasema yazidu fil khalqi ma yasha, wanazuoni anasema ni sauti hasan. Wazijua katika zile makamati, kuna makam rasdi, kuna makam bayat, kuna ajami. Wewe katika makamu hapo umepiga makamu nafikiri kama ajami hivi.
Mungu akuzidishie furaha. Mungu akuzidishie furaha inshallah.
Tuondoke katika masala haya tuje moja kwa moja. Akianza ustadhi bwana huyu Sheikh Muhammad, akianza tu aya kwanza akaikosa kosa, akasaidiwa na mtu wa nje. Ni makosa hivyo. Lazima ukija hapo ujue aya waisoma vipi, hadithi waisoma vipi, au usisome kama wenzako ambao kwamba hawawezi kuisoma hadithi Kiarabu kwa sababu kuogopa makosa atakayotolewa. Unaitafsiri straight moja kwa moja.
طيب.
Tushafahamiana sio? Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mimi sikukwambia mwezi huu mwezi wa ibada, ni mwezi wa ibada wa kusifia Mtume. Sikusema hivyo. Ndugu yangu, umesema umenizulia uongo. Mimi sikusema mwezi huu ni mwezi wa ibada wa Maulidi.
Mzee huku.
Nimesema mimi niko busy, mwezi huu ni mwezi wa Maulidi ya Mtume. Sikusema ni mwezi wa ibada.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ibada sikutaja.
طيب.
Tushafahamiana sio? Kwa hiyo tuchunge sana wakati wa kuzungumza, tusizungumze ambapo kwamba hayamo.
طيب.
Kisha hiyo taka dalili mimi kumthibitishia kutoka kwenye katika Qur'ani, sijui kwenye hadithi ya Mtume kama sisi tumeuliza mpaka sasa hatujaona mtu kutuambia maulidi maana yake nini. Kama hamwezi mtuambie, sitaelezea.
طيب.
Sisi tunajua taelezea, tumekuja na vitabu na ilmu. Mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atubarikie zote. Sasa kama hamwezi kutuambia maulidi nini, masaa mawili jamani, si msema hatuwezi tu, tutawaelezea maulidi maana yake nini katika lugha na katika sheria. Kisha tuwapiga mbio mbio, hule bwana kaingia katika masala ya kiamu, huyu bwana kaingia katika masala ya qasaid. Twasema jamaa, wanazuoni wa kimantiki wasema idha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiwa katika kitu kuwa ndani ya kile kitu. Wazungumza kuhusu glasi, zungumza glasi peke yake, sio mara umetoka kwenye glasi umeingia ndani ya maji, maji machafu. Kwanza tukubali glasi ni sawa, halafu tuangalie maji tuyatie kama tembo tutoe, kama maji hakuna kawaida tukubali. Lakini sasa tukubali glasi au tushakubali glasi, kwani maulidi ni sawa? Hatujakubali mpaka sasa. Kwa hiyo tukubalini kwanza maulidi ni halal, maulidi au ni maulidi ni haramu, tule aya na hadithi. Kisha kama maulidi tumekubaliana ni halali, mtuambie qiyam, tutawatolea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba ziko wazi. Taje huyu nani wakati wa Sayyidina Hasan bin Thabit alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ataka ameingia katika sehemu na Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki kuinukiwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam si kama mimi na wewe ndugu yangu, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi.
اللهم صل وسلم عليه.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha adabu ya kisawasawa, ni wa innaka la ala khuluqin adhim, hapendi kunyanyukiwa nyanyukiwa ovyo ovyo, yeye wakataza.
اللهم صل وسلم عليه. طيب.
Sasa hivi mtu akiingia hapa tukimuinukia, ikiwa ni mtu kidogo mwenye kufahamu, tusema kaeni kaeni, tushafahamiana. Lakini ikiwa ni mtu apenda fakhri, inukeni, mbona mjainuka wengine?
طيب.
Lakini Sayyidina Hasan bin Thabit akamjibu akamwambia, qiyami ala al-azizi alayya fardhun wa tarku al-fardhi ma huwa mustaqimu
Allah.
الله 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 الله
ajibtu liman lahu lubun wa aqlun yara hadha al-jamala wa la yaqumu.
الله.
Allahu akbar.
Hasan bin Thabit anasema qiyami, mimi kusimama kwa sababu ya mtu kama huyu Mtume saa sallam, alayya wajibun fardhun, ni lazima.
Sallallahu alaihi.
طيب.
Ajibtu liman lahu aqlun wa lubbun yara hadha aljamala wala yaqumu, namshangaa sana mtu mwenye akili na mtu mwenye busara kisha aona uzuri kama huu au utume kama huu kisha asimsimamie.
صلوا على النبي.
Allahumma salli ala sayyidina alayhi wa alihi. Kisha kuna hadithi za masala ya qiyam, lakini tukiingia katika masala ya qiyam utakuwa umetutolea katika, tuna hadithi karibu 10 masala ya qiyam peke yake. Mtume asema qumu lisayidikum hadha. Mtume yeye ndo amrisha katika hadithi, rawahu al-Bukhari, hadithi hii.
طيب.
طيب.
Saad bin Muadhi, iangalia katika Bukhari au Muslim, Bukhari utaipata. Mtume yuamrisha qumu lisayidikum. Tena siku wa asayid manake nini? Asayidu man sada fi qaumi,
Leader.
kiongozi ni yule ambaye kwamba yuko mbele ya watu wote. Sasa Mtume anaonyesha kuwa kumbe asaidu hufa kusimamiwa, ikiwa mtu kiongozi hufa kusimamiwa kisharafu. Sasa wakati yake Mtume yakataza, lakini wakati wa watu wengine kama Muadh na ziko nyingi nyingine, lakini kwa sababu sisi hatuzungumzi masala ya qiyam. Ikiwa tuzungumze masala ya qiyam tukubaliani maulidi yamefaa, lakini qiyam peke yake hatuikubali. Tushafanya, tutaanza maulidi kuanzia mwanzo, tukifika wala matama pale hatusimama. Sawa bwana? Kwa hiyo kwanza tukubaliane maulidi sawa, halafu tukubaliane glasi tumeikubali hili, kisha tuangalie tunachotia ndani. Kama maji tunaweza kunywa, maziwa ni vizuri zaidi, tembo twalikataa sote.
طيب.
طيب.
Namwachia ustadhi amalize malize mengine. Lakini turudi bwana, kwesani zenu bwana. Kwa dakika za mara mwisho umetuambia sio? Sijui tuingie katika kueleza maulidi nini?
Dakika yako kumalizika utakatiwa.
Tuwa tena sisi tupate kuuliza maswali.
Afadhali basi sasa, kwa sababu kuko sisi tutaka tujibu sasa hivi maulidi ni nini, tuseme kwa dalili.
Mtu kuendelea.
Haya, mwenzangu endelee, kwa sababu
طيب.
Chamani.
kuna mengi mengi mengine tutakayozungumza, lakini
طيب.
Barakallahu fik.
Nafikiri mambo yaendelea vizuri mpaka sasa, walillahi alhamdu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nifunge.
Fungua.
Iko wazi ile kutoka sasa hivi. Ni mengi yalozungumzwa,
Au mlango kufunguliwa tosha huo.
ni mengi sana yalozungumzwa, walillahi alhamdu. Na al-akh Sheikh Muhammad ametutolea mambo mengi, naona alikuwa na pressure sana hapa na ukali.
Ule tosha pale kwa wazi.
Taratibu, tusende mbio, sio wakali inshallah. Haya ni mambo ya taratibu, watu elezeana, peana nasaha, haina haja kuja mkali kama watakupondana. Tayib. Kwanza umezungumza kuwa mimi nimetoa dalili kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam
Allahumma salli alayhi wa ala alihi.
amewafundisha masahaba au masahaba walipoambiwa inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mimi kuwa nimetoa istishhadi kuwa Mwenyezi Mungu, masahaba Mtume alimngojea Mwenyezi Mungu amwambie. Mimi sijasema maneno hayo.
Tayeb.
Mimi nilisema Mtume alingojea kidogo kwanza, alikaa kimya kwa muda, kisha ndio akafanyaje?
Akajibu.
Na yote haya kwa kule kumrudishia Mwenyezi Mungu, Mtume kuwaambia warudishie nani? Mtume kuambia maswahaba semeni Allahumma salli ala Muhammad. Hii yote ni kuonyesha wazi kuwa swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna anaiweza isipokuwa nani anaiweza? Ni Allah peke yake. Ndio maana Mtume akafanyaje? Akamrudishia Mwenyezi Mungu, akamwambia semeni ewe Mwenyezi Mungu mswalie mtume wako. Sisi hatuwezi kumswalia mtume, hatujui namna ya kumswalia mtume. Na tayib, takwenda kiharaka haraka. Alafu kuhusu habari ya mwanamke kupiga tari, al-akh Sheikh Salim, kuwa Mwenyezi Mungu au Mtume wa sallam ataridhika vipi mwanamke aje ampigie twari na nini na nini, mambo mengi umeleta. Lakini hapa tuambiwa
Sallu ala Muhammad.
وقد حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبيه قال رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم من بعد مغازيه فجاءت جارية سوداء فقالت يا رسول الله إني نذرت إن ردك الله سالما أن أضرب على رأسك بالدف، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن نذرت فافعلي، إن نذرت فافعلي. Ikiwa huyu sahaba asema Wa fi mawaridi adh-Dham'an ila zawaid Ibn Hibban. Hiki ni kitabu cha Ibn Hibban. Asema Ibn Hibban, hadithi imepokelewa kwa isnadi ambayo kwamba imekamilika kisawasawa, haina udhaifu. Ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke alimjia akatia nadhiri, alimwambia Mtume, nimetia nadhiri mimi. Akaambia waqad hadathana Abdullah bin Buraida, imepokewa na Abdullah bin Buraida an abihi, kutoka kwa babake huyo Abdullah, babake huyo Buraida. Tayib, tulia. Kitabu Adh-Dham'an ila Zawaid Ibn Hibban. Nakupa Sheikh.
Wakati wako utafika.
Qala raja'a Rasul sallam, asema alirudi Mtume kutoka katika moja ya vita vyake aliyokuwa amekwenda. Fajaat jariyatun sauda, akaja mwanamke au kijakazi mweusi hivi kidogo. Faqalat, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inni nadhartu an in raddaka Allahu saliman, mimi nimetia nadhiri lau Mwenyezi Mungu atakurudisha salama, an adriba ala ra'sika bidaffi, nikupigie twari juu ya nini kichwa chako.
Kichwa changu
Faqala Rasul sallam, Mtume akamwambia in nadharti faf'ali, ikiwa umetia nadhiri basi fanya nini?
kupita.
Pitisha. Ni nadhiri hiyo umetia wewe, pitisha. Akapiga twari lile. Wa hadha alhadithu isnaduhu jayyidun kama qala alhafidh ibn al-Mulqin fi kitabihi Tuhfatul Muhtaj.
Tayeb.
Alhadithu isnaduhu jayyid, ametuambia hadithi isnadi yake ina nguvu, iko sawa kabisa, na amepokea Al-Hafidh Ibn al-Mulqin fi kitabihi Tuhfatul Muhtaj. Kwa hiyo na huyu mwanamke alikuja akapiga twari juu ya kichwa cha Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamkubalia.
Assalamu alaikum.
Kama nyinyi mnavyoona twari kuwa ni ngoma na ni haramu, ilikuwa alikataa Mtume hapa hapa, Mtume kalikubali. Alafu Yusuf, nafikiri utaendelea.
Naam. Ustadhi alikuwa na mengi mengine ya kuendelea, lakini nimemkata kwa sababu kuna point fulani ambazo kama nimezikumbuka.
Tayeb.
Bwana Taha amezungumza hadithi ambayo kama imepokewa kwa Al-Bukhari wa Muslim, la tatruni kama atrat al-yahudu wan nasara Isa ibn Maryama fa innama abdun min ibadillah faqulu Abdullah. Tushafahamiana au Abdullah, zote sawa. Sasa hadithi hii Mtume SAW salam, ukiangalia vizuri hadithi hii, Mtume atuambia nisifuni, kwa sababu Mtume asema musinisifu mimi kama walivyo tena al-itra katika nini? Shukran, shukran, shukran.
Wewe tumia tishu.
Al-itra kwa bahati mbaya, bahati nzuri kidogo kama hivyo hivyo, insha Allah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Tushafahamiana, sio? Al-itra ni katika mujawazatul haddi fi al-madhi au fi thana, yani ni kuvuka mpaka katika kusifu. Kwanza hii ni dalili ya kuonesha kuwa sisi twafaa kusifu, lakini tusifanye nini?
Usipite mpaka.
Tusipite mpaka. Kwanza hiyo, kwa sababu Mtume akikwambia ukiambiwa na mtu usifanye hivi kama alivyofanya fulani, na maana fanya, lakini si kama yule tu. Tushafahamu. Vile vile Mtume sallam ashatukataza katika hadithi nyingine, anasema alimwambia jamaa mmoja katika masahaba, la tusalli ka salati ghurab, usiswali kama swala ya ghurab. Ina maana usiswali kabisa.
Tayeb.
Yote hivyo hivyo.
Sasa endelea.
Ina maana usiswali kabisa. Basi ina maana basi tusiswali tena, kwa sababu Mtume ashamwambia yule usiswali kama swala ya ghurabu, na huko atuambia Mtume sallam msinisifuni kama walivyosifu kina nani. Ni lazima tujue kitu kilichokatazwa ni kitu gani hapa, na tukizungumza hadithi mpaka tuizungumze vizuri. Hadithi hapa kuna mushabbahun bihi na kuna mushabbahun na kuna wajhu shabahi. Katika balagha ukitaka kuitafsiri hadithi usitafsiri hivi hivi tu, ingia ndani ya balagha ujue hapa kuna mushabbahun bihi na kuna mushabbahun na kuna wajhu shabah.
Tayeb.
Tayeb.
Wajhu shabah hapa ni kule kumfanya Mtume Muhammad kama Isa kwa kukachukuliwa Mungu.
Allah.
Da'ma da'athu an-nasara fi nabiyihim
طيب.
wahkum fihi madhan wahtakimi.
Tayeb.
Tushafahamiana yale waliodai manaswara ya wate yaweke kando. Tunataka tuende haraka haraka, lakini tushafahamiana. Kwa hiyo hadithi hii atuambie tumsifu Mtume, lakini tusimfanye Mungu. Nani katika sisi tumfanya Mungu Mtume?
Hapana. Astaghfirullah. Naudhu billahi min dhalik.
Naudhu billahi min dhalika. Kisha Mtume mwenyewe ashasema kuwa katika hadithi ya kuwa Mtume Amesema kuwa yaisa katika mafhumu ya hadithi ni kuwa jaziratul arab yaisa an yaabuduni. Katika mafhumu ya hadithi ni kuwa jazira ya Arab si rahisi, haitopatikana kuwa kutakuja na watu ambao kwamba katika Waislamu wataniabudu mimi. Kwa hiyo maulidi haya yasomwa Shamu, yasomwa kila sehemu. Na sasa hivi dakika ni kidogo, tunataka tuzungumze habari ya maulidi, kufaa kwake na kukosa kufaa, lakini ndugu zetu mpaka sasa hawajatuonesha kuwa dalili kutuonesha kuwa dalili maulidi ni haramu, au mpaka sasa hawana kwenda huku na huku. Na ustadhi taje huyu Sheikh Salim nimemtaja kama yeye kamaliza university, haina maana basi kamaliza university ndio shekhe, kamaliza university lakini itakayojiswahisha katika kuzungumza.
Umekwisha dakika zako ndugu yangu,
Shukran,
Naam.
pole sana.
barakallahu fik.
Kwanza umesema kwamba mimi sikukuvudha aya kuhusu maulidi, tumekuvulidha aya hata hapa hukutoa uwe na uwe kunivudha imi maulidi hufaa ama haifai. Imi sisomi maulidi, siyaisi maulidi, mtume hayaisi, Qur'ani haiisi maulidi, haikuzungumza maulidi. Kama maulidi mazazi, hatukuwa kuzungumza mazazi. Kisha wewe umesema kwamba oh, Salim amekuzungumzia hapa maulidi maana yake mazazi, lakini hatukuwa kwa sababu ya mazazi.
Nenda mbele, nenda mbele.
Sisi maulidi tunaopinga ni ile sherehe tulokwambia, ihtifali, ile sherehe ndio tunaoipinga. Ama kuzaliwa, hatukupinga mtume kuzaliwa, bali sisi ndio twaitakidi mtume amezaliwa, kwa sababu sisi twaitakidi mtume ni binadamu. Ama hii ni mwaitakidi hadithi ya mtume. Na maulidi tumejua ni uzushi, yani wakati wa mtume hakukuveko, umekuwa kutoka baadaye, na kama kuveko wakati wa mtume atuoneshe aya. Na Qur'ani ndamvudha karibu zaidi ya mara atupe aya katika Qur'ani kwamba maulidi asomwe. Hakutoa aya kwamba maulidi asomwe, ila ibada zote tumejipacha ndani ya Qur'ani. Tumepata kuoana na kuatana. Je, maulidi ibada kuru tusipache? Twende. Kisha ananiambia mimi kwanza tulipoanza muhadhara kwamba Muhammad ulisoma ukakosea, na ukisoma kukosea sivyo inavyotakikana. Sheikh Muhammad akianza hapa alisoma aya akakosea, hii akamrudi. Na tukiregesha kanda tutavona.
Endelea, endelea.
Sisi kwa sisi.
Ngoja, si wakati wako. Leo hii nyote mwaswali misikitini, hamuyawahi kusikia imamu akakosa katika aya akarudishiwa na maamuma? Nkikosa imi si binadamu?
Sheikh,
Twende.
nenda mbele Sheikh.
Sawa.
Hiyo kwa dalili tafuta kuzungumza.
Kisha iye kila kiambo alete aya huyo hapa kututolea isi nahwi. Hatukuwa kufundishwa nahwi, nitamwambia mara ya pili.
Sheikh.
Salim.
Mpe time Sheikh.
Patia fursa bana.
Kwa hivyo ndugu yangu, tumemdai aya atupe katika Qur'ani kwamba maulidi nao ni ibada kama ibada zingine. Kwa sababu kumwambia hivyo maulidi ni bid'a, ni uzushi, hakuna imi si.